Bei, kuna shida gani? Nataka kujua shida ni nini mpaka bei ya simenti inapanda panda.
Sema shida ni viwanda, sio sisi.
Viwandani huko mnapochukua huko, mimi mnachukulia wapi? Dangote?
Zote tunauza.
Eh? Ni pote mnauza.
Zote tunauza. Zote tunauza.
Kwa hiyo nyinyi huwa mnachukuliaga wapi? Nani?
Asilimia kubwa tunachukuliaga Mbeya. Sasa Mbeya zilivyosumbua, kwa saizi tunachukulia sehemu mbalimbali, Tanga, Tanga au Kilimani nanili, sana sana Tanga au Dar.
Tanga. Da. Kwa hiyo upatikanaji ndio shida au bei zimepandishwa?
Shida ni kwamba simenti hapa zilikuwa zinazalishwa zinapelekwa nje. Kwa sisi watumiaji wa ndani tulikuwa hatupati. Kwa ikatubidi tuwe tunatafuta sehemu za mbali. Na sehemu za mbali tunapata kwa bei kubwa, kwa lazima na sisi huku tuje tuuze kwa bei kubwa. Tofauti Superset pale kiwandani tulikuwa tunachukua bei ndogo, tulikuwa tunachukua kama 15,500. Kwa ikija hapa Tunduma ilikuwa inakuwa bei nafuu. Sasa hapa penyewe imeadimika.
Super set zamani mlikuwa mnauza shilingi ngapi?
Superset zamani tulikuwa tunauza 16,500.
16.
500.
Wakati huu mnachukua nyinyi 15,000.
Sasa tunachukua 15,000.
Huko mlikuwa mnachukulia
Songwe.
Songwe. Sasa hivi ukienda Songwe hamna. Kwa nini wanasemaje wenyewe Flores? Simenti kwa Malika.
Wanasema malighafi adimu za kuzalishia.
Wewe unachukuliaga Mbeya.
Na isipopatikana Mbeya huwaga tunachukulia sehemu za mbali Mbeya.
Wapi huko?
Dar, kama nimekuambia Kilima nani Tanga.
Dar es Salaam, Tanga. Sasa ukishachukulia kule tena bei inapanda tena.
Bei inakuwa juu kule transport.
Usafiri kutoka kule. Ila inapatikana
Kwa shida. Kwa mfano saizi kuna
kwa shida tena. Huko huko napo inapatikana kwa shida.
gari imelipiwa Tanga saizi wiki ya pili na katika.
Kwa nini simenti hapa? Nataka tujue.
Ila unajua kwa swala kama hili mimi naona nyie viongozi wetu mngekaa vizuri na watu wa viwandani. Kwa nini simenti inakuwa ya shida? Na sio kwamba izalishwe, inazalishwa na tunaiona, sio kwamba hatuioni. Ila shida ni kwamba si hatuipati.
Inaenda wapi?
Ndio maana nimesema mkae vizuri na viwanda.
Kwa hiyo wenye viwanda ndio wenye shida.
Muulize jamani simenti inaenda wapi? Kwa sababu sometimes kama kuna kipindi cha nyuma ile iliadimikaga sana mpaka tulikuwa tunauza mfuko 22,000, ilikuwepo inapita tu hapa Superset inapita, lakini hapa si tulikuwa hatupati, inapita tu.
Mm. Kwa hiyo ishafika mpaka 22,000.
Wanasema hudumia kwanza ndani, ndani wakitosheka ndo anza kutoka nje.
Wewe unapeleka nje wapi? Nje ya nchi.
Simenti nyingi si tunaona zinaenda, wanasema zinaenda Kasanga, boda ya Kasanga ile. Sasa pale zinapakiliwa naona sijui zinaenda Kongo.
Inaweza na Kongo.
Shida ya simenti ilikuwepo, lakini wiki hii ya kuanzia jana ndio tumetaarifiwa kwamba tunaruhusiwa kuchukua oda watu wa kawaida tu, hata kama sisi.
Mwanzo ilikuwaje?
Mwanzo ilikuwa hauwezi, unaweza ukatuma gari kwenda kuchukua kule kiwandani ambalo linapakia pengine mifuko 600, tani 30.
Tani 30.
Wa zile tani 30 utakuta wamewagawanya watu watatu na mmesubiria pengine siku 10 au siku 12 gari ikiwa pale pale. Kwa zile zinapokuwa tunagawanya gawanywa, ndio maana kulitokea shida ya kwamba gari imekaa muda mwingi, driver amekaa muda mrefu, kwa hiyo kichanganya changanya ile matumizi ilikuwa inatupelekea kwamba ionekane simenti ina shida. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi hiyo shughuli hiyo.
Hiyo saa hizi tumeshapokea message kwamba saa hizi uwezekano wa kupakia peke yako tani 30 upo. Kwa hiyo nadhani huo usumbufu.
Na bei zilikuwaje? Zilikuwa zimeongezeka bei ya viwandani au?
Kiwandani bei haikuongezeka, ila kufuatana na gharama za uendeshaji mpaka ifike ndani ya siku 10 kamkalisha driver guest mara hotelini, ndio ilipelekea kuonekana simenti inatakiwa ujumlishie pale hesabu ile, lakini kiwandani tulikuwa tunachukua bei ile ile.
Sasa hivi mwache kupandisha tena.
Kwa saa hizi kufuatana na ilivyopatikanika, kwanza soko ni ushindani, huwezi ukaamua tu upandishe wakati mwenzako ameshusha, utachelewa kuuza. Ndipo
Hakuna tena purukushani za simenti.
saa hizi purukushani hamna kwa taarifa za kiwanda, na ilisimama kwa sababu kilikuwa service, wakawa wametupa taarifa ya kwamba mawe yanasagwa wapi Songea, ndio wanaenda kuyasaga kuyaleta huku.
Oh.
Kwa hiyo gari zao zilikuwa haziwezi kukuletea simenti sababu zina muda wa kwenda kutafuta material sehemu nyingine na kuyaleta kiwandani. Kwa hiyo ilipelekea kwamba Wasio na uwezo wa kutuletea sisi.
Sasa hizi simenti ipo.
Ndio.
Ila hapa katikati ndio ilisumbua. Ilikuwa hamna. Na asilimia kubwa simenti nyingi ilikuwa na nani inapita hapa, ilikuwa naenda nani Kongo, kama vile za export. Lakini kiwandani ukienda pale simenti zinakuwa hazipo. Kwa hiyo kulikuwa na usumbufu kidogo kiwandani.
Kwa hiyo zilikuwa zinakwenda nje ya nchi.
Kwa hiyo sisi asilimia kubwa tulikuwa tunapata tu faster. Nayo sio kwamba mtapata simenti ile super set.
Super City.
Ile zilikuwa napita tu.
Ilikuwa inapita tu. Sasa hebu tuambie, simenti sasa hivi inapopatikana huko, bei, kuna mabadiliko ya bei kule mnapochukulia?
Kule mabadiliko hamna. Ila kilichosababisha kwa sababu bei simenti ilikuwa hamna. Kwa hiyo kila mtu akijumua kwa mwenzie, mwingine anamuuzia tena mwenzie. Kwa hiyo alikuwa kama vile kurushiana. Ukija kwangu ili ujumue, mimi sina. Itabidi uende kwa mwingine ambaye anauza bei kidogo, ubebe, alafu na wewe uuze upandishe bei juu. Kwa sababu simenti zilikuwa hazipo. Ila kwa saizi simenti tunayo nyingi.
Okay.
Na saizi nyingi kabisa tumeshusha zingine, na watu wakilipia saizi tayari simenti unapata.
Oh, okay.
Ukilipa tu leo jioni simenti unapata. Kwa hiyo saizi simenti ipo kwa wingi. Wanazalisha saizi.
Sasa hivi unasema hamna usumbufu. Kikawaida hapa. Hivi simenti hapa Tunduma inatakiwa uiuze shilingi ngapi kwa mtu? Yaani wewe si ni wakala eh? Wewe wakala ukichukua kule sijui unachukua shilingi ngapi, utatuambia. Hapa inatakiwa uuze shilingi ngapi kwa mujibu mnakuwaga na chati zenu zile zinazoonyesha kwamba Tunduma shilingi fulani, sehemu fulani, shilingi fulani. Hapa Tunduma ilikuwa ni shilingi ngapi na kule ulikuwa unachukua shilingi ngapi? Na sasa hivi wakati wa usumbufu ilikuwa imefika shilingi ngapi?
Bei juu sana wengine. Mpaka 22, 25 zinauzwa. Ndio hivyo.
Wakati ule wa usumbufu.
Kwa sababu mwingine alikuwa ananunua mpaka Zambia. Si ukivuka tu tayari simenti umeshapata. Kwa hiyo asilimia kubwa alikuwa anatumia hata simenti ya Zambia. Kwa hiyo imesaidia wananchi simenti nayo ya Zambia.
Ambapo ilifika 20 na kawaida.
20 na wadimu. Hamna, hata ukienda kutaka kwa 20 hamna. Ukitaka kwa 25 hamna. Kwa hiyo ndio hivyo. Mara nyingine inatakiwa ufuate mpaka sehemu zingine tofauti, Vwawa ufuate sijui wapi ili uje upate, ili wauzie wateja hata kidogo wapate kwa ajili ya mahitaji yao.
Kawaida hapa inatakiwa simenti hizo shilingi ngapi kwa mujibu wa taratibu za nyinyi mawakala?
17, 18 hapo at least.
Ndio bei yake. Haiko stable. Ipo.
Sasa hapo inafatana. Mimi niko hapa, naweza nikakuuzia 17. Mwingine nitampelekea inaenda kule chini Mererani. Hawezi akakuuzia 17, atauza 18. Ataangalia urefu kutoka kwangu aje apandishe tena huku shilingi 1000 nauli. Kwa hiyo anaona nafuu anunue kule kuliko tena apandishe huku juu. Kwa hiyo inabidi arahisishe na yeye kiurahisi ili na yeye anani awauzie wateja wake wa sehemu hiyo.
Kwa hiyo bei ya Tunduma ni shilingi 17,000.
18, 17, 18, 17.
17.
Hii aina gani?
Kuna super set na faster.
Hiyo fasta shingapi na hiyo
Hiyo ambayo nauza bei ya rejareja, achana na jumla. 18, 17 ambazo ndio rejareja kwa wote wanavyouza. Kwa sababu kuna kushusha, kuna kupakia, kuna mpelekea na mteja na gari. Sio kiwanda kinakupa gari. Unatafuta mwenyewe. Mpaka mzigo umfikie yule mtu, naye anapiga hesabu kwamba hapa lazima niongeze kiasi. Kwa hiyo ni tofauti na ninavyowajumlishia.
Bei kwako wewe, yani wakala ni 16,000, 16,500. Si ndio? Kwa mtu wa mwisho kabisa kule ni 17, 18. Simenti. Kwa nini?
Kasanga.
Ila kwenda huko Kasanga sio wapi ipo.
Za export zilikuwepo.
Kwa nini?
Sasa si ni dola, wale wananunua kwa dola. Sasa unakuta mara nyingine wanawapendea. Hata zilikuwa zinapita nyingi.
Eh? Sasa kwa nini sasa?
Zimepita nyingi sana za export. Super set. Super set sasa kama hivi sasa sisi hatununui dola, hatutumii dola. Tunatumia shilingi. Sasa shilingi nanunua kwa shilingi 5,000. Dola unanunua kwa 15. Ndampa nani?
Kwa maana nyingine kwamba kiwanda kilikuwa na shida.
Sasa wewe umesema kiwanda kilikuwa kinasumbua, ndio maana umeulizwa hilo swali kwamba inakuwaje nyingi zilikuwa zinapita kwenda nje, wakati huo unasema kiwanda kilikuwa kinasumbua kwenu nyinyi wa Tanzania, kiwanda kinasumbua kwa maana nyingine.
Tulikuwa hatupati kabisa.
Kwa maana nyingine sasa nyinyi hampati na kwa hoja ya Kiwanda kinasumbua, lakini export zinaenda.
Export zinapita. Inapita.
Sasa wewe ulijueje kiwanda kinasumbua wakati zilikuwa zinatoka nyingi?
Na tunaelewa kwa sababu gani madereva wetu hawa wakienda pale
Wanasema.
sasa wamepakia za mahali fulani, ila za mahali fulani hamna.
Kwa hiyo hoja ya kiwanda kusumbua sio hoja ya msingi.
Hiyo ndio ilikuwa hoja kwa sababu
Hao walitengeneza tu kwa ajili ya kuwatia moyo, msikate tamaa watu wa ndani.
labda ndio hivyo. Kwa hapo sasa nikasema labda ndio hivyo. Ila asilimia kubwa hata madereva wanabaki kwamba simenti ya Super Set inapakiliwa,
Yes.
ila Fasta ipo nayo ilikuwa inatutolea kidogo kidogo. Ndio maana tulikuwa tunang'ang'ania
Simenti yetu ya ndani. Ila kwa simenti inayoenda Kongo matengenezo hamna.
Hamna.
Yaani viwanda vilikuwa viko safi kabisa kutengeneza vitu vya kwenda Kongo.
so special order.
Ila
Wewe huwezi ukatoa special order.
Maana yake kutoa special order tofauti.
Ni dola. Umesema dola.
Mimi Mkongo anatoa dola, mimi natoa shilingi. Ndio maana sasa utatoa 5,000 na 15,000 nani anapita?
Kwa hiyo kwa dola bei inakuwa juu.
15,000. Tofauti na shilingi.
Na kiwanda kinakuwa kizima hapa hapo.
Wanatoa kidogo kidogo.
Sawa, kwa hiyo sasa hivi mnatuambiaje kwamba sasa simenti?
Sasa hii simenti. Hapa nimeshusha Super Set, nimeshusha Fasta. Kesho tena kuna gari zingine zitaingia nitashusha. Kwa kweli sasa hii simenti. Siwezi nikasema lolote zaidi, na sisi tumefurahi.
Na okay. Na kimeshakwisha. Sasa turudi kwenye hali yetu.
Tumesharudi.
Kwenye hali yetu ya kawaida.
Ila ni wachache ambao unaona walikuwa wamebeba ile simenti ya bei juu. Ndio wenyewe wanalia nayo. Lakini si wengine wote. Mimi nimesharudi muda. Ilivyokuwa nyingi tu mimi nilirudi kwenye mstari. Ili wateja waendelee kujiungisha.
Baada ya kupita sehemu kadhaa na kuhoji na kuhojiana na wafanyabiashara wa jumla na rejareja, wengi wanasema kwamba kulikuwa kuna matatizo ya uzalishaji kwa maana ya viwandani, lakini tukiuliza sababu wanasema kwamba simenti nyingi ilikuwa inatakiwa nje ya nchi, hasa nchi jirani ya DRC. Sasa inavyoonekana kwamba sasa hivi vitu vimesharudi kwenye sehemu yake, maana ya sasa simenti imeanza kuwa ya kutosha hapa katika wilaya yangu ya Momba, kwa maana ya nchini hapa, na ushahidi ambao unaonekana dhahiri kwamba tumekutana hapa na magari yakishusha shehena, na tumeona huko magodauni simenti ipo, na tumeongea na anayehusika hapa amesema kwamba kulikuwa kuna uadimu kidogo wa simenti, lakini sasa hivi kila kitu kimerudi kwenye sehemu yake, na anasema mnaona shehena hapa zinashuka kila wakati. Kwa hiyo sasa hivi tena ule usumbufu au ule upungufu wa mahitaji ya simenti katika wilaya ya Momba unakwisha. Na amesema bei ni zile za kawaida zilizokuwepo siku zote. Bei ya jumla, bei ya rejareja zimesharudi kwenye wakati mwingine. Sasa niseme baada ya kuwa nimepita hizo sehemu na kuona kwamba kila kitu kimesharudi kwenye sehemu yake, niwaonye wale wafanyabiashara wenye tamaa ambao wanadhani hatujui. Tunafahamu kwamba uzalishaji umesharudi kwenye sehemu yake. Baadhi ya viwanda vilikuwa vinasimama kwa sababu ya matengenezo ya hapa na pale, kwa maana ya routine maintenance, lakini sasa hivi vimesharudi kabisa kwenye sehemu yake na bei ni zile zile za zamani. Wale ambao wanataka kupata faida zisizo za haramu, wale ambao wanataka kuumiza wananchi ambao wanataka kununua kwao simenti zile za rejareja, wananchi wanyonge kabisa, kamwe sisi kama serikali hatutawavumilia, tutawafuatilia na hatua za kisheria zitachukuliwa. Tunataka kila kitu kiende sawasawa baada ya huu uchaguzi. Hatutaki kuonekana tena watu wanachukua advantage ya vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo niwahakikishie tu wana wa Tunduma, wilaya ya Momba kwa ujumla wake kwamba simenti ipo bei za kawaida, na kama itatokea mtu yeyote anapewa bei tofauti na zile ambazo zilizotoka, atoe taarifa haraka kwenye vyombo vinavyohusika.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.